Wa Channel 10 popote pale ulipo, kama nilivyotangulia kuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, na anza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na ripoti nilokuambia ya Tanzanite na almasi, lakini kichwa cha habari kinasema ripoti Tanzanite almasi sasa kutikisa mawaziri. Haya, mtekaji akiri kuua watoto wawili kuwatumbukiza shimoni. Haya, pichani Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea taarifa ya kamati maalum ya bunge ya kuchunguza madini ya Tanzanite na almasi kutoka kwa spika wa bunge Job Ndugai kwenye hafla iliyofanyika viwanja vya bunge mjini Dodoma jana. Anayeshuhudia ni kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Aikaeli Mbowe. Rai nguvu ya hoja lenyewe linaandika Lipumba asulubiwa. Haya, kuna nukuu hapa, lakini pia nawaomba wabunge msome katiba ya nchi, kwani inaeleza namna ya kuwapata wabunge, na nawahakikishia wabunge hawa wapya wamepatikana baada ya taratibu zote kukamilika. Haya, madiwani Chadema CCM waungana. Uhuru ukweli daima. Tanzanite almasi hazijawaacha mawaziri salama, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Kuna vidondoa hapa linaandika madini mengi ya Tanzania yamekuwa yakitoroshwa nje ya nchi bila kujulikana thamani yake. Sky Associate ambayo iliuziwa hisa na TML nayo haijasajiliwa BRELA na haina hati ya kufanya biashara nchini. Haya, almasi yenye thamani kubwa duniani inapatikana Tanzania, lakini Botswana imekuwa ikiuza kwa bei kubwa kuliko Tanzania. Kuna habari inasema sababu za Rungwe kushikiliwa polisi ziko hapo. Haya, Manji avuliwa udiwani. Lakini juu kabisa habari kubwa, si kwa umuhimu sana, lakini kwa ukurasa wa mbele gazeti hili, nguvu za kiume za watesa wabunge, ukurasa wa 4 unaandika habari hiyo. Sauti ya watu Tanzania daima. Dude la Tanzanite almasi kufuru la amsha wizi madudu mazito, kigogo wa makinikia anaswa tunduni. Haya, nguvu za kiume zaliamsha bunge. Tanzania daima na lenyewe limeandika, lakini katika zile alama zile nguvu za kiume zaliamsha bunge. Manji avuliwa udiwani Mbagala. Fikra ya kinifu Mtanzania kimewaka tena, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Vigogo waliotajwa na kamati za bunge mikononi mwa JPM leo. Uchunguzi wa baini mawaziri walivyohusika kuitia nchi hasara. Haya, habari nyingine anasema simulizi eneo lilipokutwa miili ya watoto waliotekwa. Daily News na lenyewe linaandika kuhusiana na habari hiyo hiyo ya Tanzanite na almasi, lakini lenyewe linaandika vigogo hususan mawaziri huenda wasibaki salama kufuatia ripoti kuwatuhumu kutumia vibaya madaraka yao na kuchagiza nchi kuingia katika mikataba mibovu ya madini tajwa. Lakini kumradhi Waziri Mwakyembe, hizi ni habari zinahusiana na maslahi mapana ya taifa. Hii ni niwaambie kidogo kuhusiana na habari iliyoandikwa Team Exposes Diamond Fraud, lakini ni kwamba kamati maalum ama timu iliyoundwa kuchunguza madini ya Tanzanite imebainisha udanganyifu katika madini ya almasi, ambapo ripoti hiyo imepingana na ile ya wakala wa madini TMA. Mojawapo kilichobainika ni kuwa TMA ilisema almasi iliyopelekwa nje ya nchi ni dola 367.3 milioni, wakati kamati imebaini kuwa ni dola 374.6 milioni. Aidha, licha ya thamani ya madini hayo, Tanzania ndiyo nchi pekee inayouza almasi takriban dola 300 za wakia moja, kulinganisha na Botswana inayouza kipimo hicho hicho dola 1900. Kwa hiyo unaweza kuona 300 na 1900. Michezo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kurejea tena mwisho wa wiki baada ya mapumziko kupisha mechi za kirafiki ikirejea kimtindo. Aya, TFF yamuidhinisha Buswita kuichezea Yanga kufuatia mchezaji huyo kufungiwa mwaka mmoja baada ya kusaini timu za Simba na Yanga. Mtanzania lenyewe linaandika Yanga mwendo wa kijeshi, Buswita atoka jela kwa masharti. Hawa. Kuziona Simba Azam buku 7, lakini kuna kibonzo hapa. Huo ni dada na kaka. Dada anamuuliza kaka, unajua kupika kweli we brother? Brother anajibu ndiyo najua. Dada anaendelea, ukitaka kubandika chai unatumia nini? Brother anajibu gundi. Majibu ya papo kwa papo hayo yanaitwa. Haya. Tanzania Daima, sakata la Buswita, Simba Yanga wamalizana. Haya. Uhuru lenyewe linaandika sakata la mchezaji mbao, ni mchezaji wa mbao huyu, wa timu ya mbao. Haya, Yanga kuipa Simba mabilioni, Rooney apewa last chance. Haya, Omog achimbwa mkwara. Haya, Rai Sport uzalendo gonjwa sugu linaloitafuna Taifa Stars, hakika ni kweli kabisa. Haya, Habari Leo lenyewe linaandika Buswita ni wa Yanga, ni kauli kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji, shirikisho la soka Tanzania TFF. Haya, kiingilio Azam Simba 10,000, Omog atamba. Sport Leo lenyewe linaandika wamerudi bwana. Hawa ni wachezaji wa timu za taifa, wachezaji wa timu za hapa nyumbani waliokuwa wanachezea timu zao za taifa. Mourinho anakwambia Lukaku ni wa pesa ndefu. Okwi awapa raha Simba. Kurasa wa mwisho gazeti hilo ya Lukaku tumeona Sanchez awabwatukia magwiji Arsenal. Tumalizie na gazeti la Bingwa. Gazeti ya Bingwa lenyewe linaandika kwa Okwi huyu Azam wajipange. Haya, mpango wa Arsenal kuwabana nyota wake huu hapa. Haya, ni full kufunikana mazoezini Yanga. Njombe mji wa kipaki basi kwa Yanga wamekwisha. Kwa saa mwisho gazeti hilo, Bolt ajivunia rekodi yake, Rais Basa bado ajiliwaza kumuuza, naye Marvan Pesi awatoa hofu mashabiki. Haya, anakuambia msinisumbue. Huyo ni Mourinho. Mourinho awapasha wanaomzushia kuongeza mkataba Man United. Tumalize na kibonzo cha Mwagito hapa. Jamaa anajisemesha mwenyewe, kapewa jezi namba 9. Anasema ndiyo tabu ya kuvaa jezi nambari 9. Yaani wanapiga penalty golini kwetu lakini bado nimekabwa. Makubwa. Haya, jamaa anajisemesha. Chama na Mogela. Yale kwa sisi wale wazee wa analog ama wazee wa BBC tunakumbuka wakati ule mtanange wa Simba na Yanga. Nambari 4 Athmani Juma Chama wa Yanga, nambari 9 wa Simba Zamoyoni Mogela maarufu kama Golden Boy. Yani hao watu walikuwa yani sijui nisemeje yani ndio maana ikaitwa Chama na Mogela kwa wale nyie hamjui, ilikuwa ni mtu.